Atatoka nje. Tunajifunza kwamba Yesu anasema niko malangoni, maanake ameacha kiti chake, ameshanyenyuka tayari, amekiacha kiti chake tayari, yuko malangoni, karibu anafungua lango. Ndiyo majira haya. Amen. Amen. Ukiangalia Biblia utaona katika Ufunuo sura ya 3 mstari 20 mpaka mstari 22, Yesu anasema yuko malangoni. Manake ameshatoka kwenye kiti tayari, hatua zimeanza za kutembea za kuja duniani. Ufunuo 3:20 mpaka mstari 22. Tazama nasimama mlangoni nabisha. Tuseme wote wana wa Mungu kwa sauti kubwa kabisa. Tazama nasimama malangoni.
Tazama nasimama malangoni.
Turudie tena.
Tazama nasimama malangoni.
Ndiyo. Tazama nasimama malangoni nabisha. Mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakuja pamoja naye na yeye pamoja nami. Yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nitaketi pamoja, nitaketi na Baba yangu katika kiti chake cha enzi. Yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Amen. Amen. Hizi ni nyakati zinazoonyesha wazi wazi kwamba Yesu ameshatoka katika kiti chake cha enzi. Ameshanyenyuka tayari, na tayari yuko mlangoni, imebaki kufungua lango tu. Na kinachomsubirisha ni watu wachache ambao Mungu amewakusudia, ambao bado wapo katika haki, ambao bado DNA zao hazijachafuliwa. Hao ndio anawasikizisha neno lake, hao ndio anawabembeleza, na neema hiyo ipo kwao kwamba labda tatubu, labda atabadilika, acha nisubiri kidogo. Lakini Yesu yuko malangoni tayari, ameshatoka kwenye kiti chake cha enzi, anabisha. Kwa nini nasema hivi? Ni kwa sababu ukiangalia yote ambayo Mungu au Yesu aliyatabiri, alizungumza, yote yako wazi. Yako wazi. Yako wazi. Jana tarehe 28, jana ilikuwa tarehe 28, si ndivyo? Israel na Marekani wameshaianzisha vita Iran. Na ni vita ambayo ni mbaya sana. Na ni vita ambayo ipo kinabii. Vyombo vya habari vyote duniani, vikubwa na vidogo, mitandaoni, kinachozungumzwa sasa Macho ya watu, macho ya wafalme, mataifa mbalimbali, masikio yao na macho yao, akili zao ni Mashariki ya Kati. Ile vita si vita tu vya Israeli na Iran, ni vita ambayo inakwenda kuathiri mpaka Tanzania, inakwenda kuathiri, madhara yake yatagusa kila taifa. Si muda mrefu bidhaa zitakwenda kupanda, mafuta yatakwenda kupanda, kila kitu kitakwenda juu. Na kama kila kitu kitakwenda juu, manake bajeti zitakwenda kuharibika, kuvurugika za nchi mbalimbali duniani. Na hiyo ni dalili ya kuharibika kwa uchumi duniani. Sasa hivi anga za nchi mbalimbali zimefungwa, hakuna ndege kuruka, hakuna meli zitasimama zinazosafirisha mafuta na bidhaa mbalimbali. Kwa hiyo ni vita ambayo inakwenda kushuhudiwa yenye kuleta madhara makubwa sana duniani. Si hilo tu, lakini ile vita ni vita inayokwenda kuandaa, inakwenda kutekeleza ujenzi wa hekalu ambalo linatakiwa lijengwe la Kiyahudi, ambao mahali pale sasa hivi imejengwa msikiti unaoitwa Al-Aqsa. Amen. Amen. Na msikiti ule hauwezi kujengwa kama Irani bado ina nguvu. Lazima ipigwe kwanza. Lazima nguvu yake iondolewe. Kwa sababu wale Waislamu ambao ni kuna Shia, kuna Sunni. Hao Waislamu wote wa Saudia ambako watu wengine wanaenda kuiji, wale jamaa wa Iran hawaendi. Ni imani tofauti. Kwa hija yao wao ni Yerusalemu. Ndio maana nguvu zote za kuulinda na kuupigania ule msikiti usibomolewe unatokana na nguvu ya Iran. Kwa hiyo hauwezi kubomolewa mpaka Iran amepigwa na atapigwa. Mwingereza naye ametangaza kwamba atalilinda anga lake, lakini pia na kuwalinda marafiki zake. Tunapozungumzia marafiki zake, manake atamlinda kikamilifu Israeli, Myahudi. Lakini kitu cha ajabu, kwa sababu ya maslahi ya